Tuelekee mjini Dodoma, makao makuu ya chama na serikali sasa, ambapo mkutano wa tano wa bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unaanza kesho mjini Dodoma, huku ratiba ikionyesha miswada miwili ya sheria ukiwemo ule wa huduma za habari wa mwaka 2016 kujadiliwa na wabunge.
Akizungumza na waandishi wa habari, Spika wa Bunge Job Ndugai amesema kuwa bunge pia litajadili mkataba wa makubaliano ya ushirikiano wa kiuchumi kati ya Jumuiya ya Ulaya na nchi za Afrika Mashariki EPA. Tuungane na mwandishi wetu Shabani Kwaka kwa taarifa kamili.
Spika wa Bunge Job Ndugai mbele ya waandishi wa habari mjini Dodoma kuweka hadharani ratiba ya shughuli za mkutano wa tano wa bunge la 11.
Shughuli yake ya kwanza inaongozwa na kanuni ya 94 ambapo inatakiwa mkutano wa Oktoba Novemba pamoja na mambo mengine ujadili ukae kama kamati ya mipango ili ujadili, pokee na kutoa maoni kuhusiana na mwongozo wa kuandaa bajeti ijayo ya serikali. Lakini pia katika mjadala huo tunatarajia kwamba serikali itapata ushauri kuhusu vyanzo mbalimbali vya mapato.
Taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali nayo itawasilishwa bungeni.
Kutakuwa na taarifa ya CAG na majibu ya serikali kuhusiana na taarifa hiyo, na pia kutakuwa na taarifa za kamati mbili za fedha, kamati ya fedha za serikali Public Accounts Committee na kamati ya fedha za serikali za mitaa Local Authorities Accounts Committee.
Hali kadhalika wabunge watapata fursa ya kutoa ushauri kwa serikali kuhusu mkataba wa makubaliano ya kiuchumi kati ya Jumuiya ya Ulaya na nchi za Afrika Mashariki maarufu kama EPA.
Mkataba huu ni muhimu sana kwa maslahi ya nchi. Kwa hiyo wabunge wataishauri serikali kuhusiana na mkataba huo endapo Tanzania tuingie au tusiingie.
Muswada wa sheria ya huduma za habari wa 2016 pamoja na ule wa marekebisho ya sheria mbalimbali nayo itajadiliwa. Mkutano wa tano wa bunge la 11 utadumu kwa muda wa wiki mbili kuanzia Novemba mosi hadi 11 mwaka huu. Mimi ni Shabani Kwaka, TBC, Dodoma.
Na wakati